Ndeka, nakumbuka uliniambia kuwa wewe sio binadamu wa kawaida. Hivi ulikuwa unamaanisha nini?
Ndiyo, nilikwambia mimi sio binadamu wa kawaida. Unajua Victoria, umri wangu mimi, yani miaka yangu mimi nilionayo, ni mara 20 ya umri wako.
Unamaanisha nini?
Victoria, sasa leo nataka nikuonyeshe, sawa? Lakini usiogope rafiki yangu, umesikia eh? Usiogope. Usiogope rafiki yangu Victoria, sawa? Mimi ndio hiki hapa. Ukishakiona hiki chungu ndio umeniona mimi rafiki yangu. Sasa rafiki yangu Victoria, leo nataka nikuonyeshe jambo, sawa? Usiogope lakini.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Luta, Luta, mimi ni binti chungu. Hivi kwa nini unashughulikia shamba lako ingali inapitia wakati mgumu?
Shamba lako wakati mgumu?
Unadhani haki itapatikana kwa hicho unachokifanya?
Unadhani itapatikana kwa hicho unachokifanya?
Sasa liko jambo kwa ajili yako.
Sasa liko jambo kwa ajili yako.
Victoria, mimi binti Chungu ni mkombozi katika kijiji hiki. Usiogope, na huu ndio mwili wangu. Utakapoona chungu hiki, ujue umeniona mimi.
Salome, ninakukabidhi hiki chungu ukipeleke katika kijiji cha Iseche, ukamkabidhi malkia wa kijiji cha Iseche, na umwambie malkia wa kijiji cha Itumbi amenituma nilete chungu hiki. Masharti ya hiki chungu hautakiwi kukifungua, na ninakukabidhi hiki chungu mpaka utakaporudishiwa hiki chungu, ndipo urudi katika kijiji cha Itumbi. Na hii ndo adhabu yako. Na katika hiyo safari hautopewa maji wala chakula chochote.
Keli, Keli, ni mara ya pili sasa nazungumza na wewe, na nadhani unatambua fika. Mara ya kwanza nilikwambia achana na mpango ulionao na mganga Ndele, lakini naona kama unielewi. Labda nikwambie kitu kimoja, hamwezi kufanikiwa kwa lolote. Hiki kijiji cha Itumbi kinasimamiwa, kinalindwa na kinaangaliwa pia, na usizani kwamba mnayoyafanya mimi siyajui. Wewe na mganga Ndele ndio chanzo cha ukame kwenye kijiji chetu. Wewe na mganga Ndele ndio chanzo cha watu kupotea kwenye kijiji chetu, na pia wewe na mganga Ndele ndio chanzo cha baadhi ya watu kufariki kwenye hiki kijiji chetu. Sasa basi, hiki kinachoendelea mtakilipia.
Kwani wewe ni nani? Na mbona nifuatafuata sana? Sina mpango wote mganga Ndele.
Keli, mimi ni mimi, mimi ni wewe, mimi ni kijiji.
Yaani wewe ni mimi.
Mara ya pili anasema yeye ni mimi. Ni nani mtu huyu?
Komoni.
Dadu, Mage, umefuata nini kwenye haya maeneo? Wewe si ulifukuzwa?
Ndio Abigaili. Lakini kumbuka wewe ndo mtu wangu wa karibu sana. Kumbuka wewe ndo rafiki yangu. Kipindi hichi ambacho nimekumbana na matatizo, wewe ndo msaada wangu uliobakia. Nimekuja hapa Abigaili, naomba unisaidie kuongea na Malkia.
Usijali Mage, kuhusiana na hilo swala la kurudi hapa falmeni, ondoa shaka kabisa, nitaongea na Malkia na utarudi. Ila kwa sasa hivi ningeomba tu uende.
Lakini nakutegemea sana ndugu yangu.
Nimekuelewa. Kuhusiana na hilo swala mimi nitakusaidia. Kwa sasa hivi naomba tu uende.
Kule kijijini hamna chakula, hamna kitu.
Sawa Mage. Mazingira sio salama Mage, nitakusaidia, niamini mimi, nitakusaidia, naomba uende Mage.
Kaka, umekuja saa ngapi? Mbona kulikuwa hamna mtu yoyote hapa? Muda wote nilikuwa nimekaa hapa lakini sijakuona. Alafu umepita wapi wewe? Wewe si uliniambia wewe baada ya mwezi mzima wewe ndio utarudi. Inakuwaje umerudi hata wiki haijaisha? Kaka, wewe mtoto na nini leo? Huwa atakao ameuziwa huko shambani huko kuwa. Mimi wa kumsemesha kaka kuto kunijibu kweli?
Komoni
Dadu.
mwana wa mfalme. Kipindi wakati niko njiani nakuja, nilimsikia Mwakinego akiongea na mwanakijiji mmoja. Wanazungumzia habari ya kuja kudai haki nyumbani kwa mfalme. Sasa inavyoonekana ni kama mfalme hajui wajibu wake.
Mwakinego weuga likoko likoko kabisa kweli, yali kuchanya mtindile pasi ambayo yuko juu. Subiri chini. Mwakinego amekuwa mkaidi sana kumbe, yaani anataka kumdhoofisha baba yangu. Mwakinego likoko.
Nitamfundisha na ataelewa vizuri. Yaani yeye si kipofu ambaye afundishiki kwa kuona. Nitamfundisha kwa kusoma.
Tena ikibidi.
Usinijibu! Alafu tanipeleka katika malango yake.
Gumbwa, kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuhusiana mimi na wewe. Tena kama kuna kitu chochote kilitokea kati yangu mimi na wewe, naomba ufute katika akili yako. Katika ufalme wetu kuna matatizo mengi sana yametokea. Kwa sasa nahitaji kumsaidia mfalme kuyatatua haya matatizo. Sitaki unifuatilie.
Malkia, mimi nipo tayari kwa lolote lile. Mimi nipo tayari hata kufa kwa ajili yako, lakini sipo tayari kwenda mbali na upeo wa macho yako. Mfalme alitukuta mimi na wewe, na kila sababu ya kulilinda na kulitetea penzi langu. Kijiji vipi kuhusiana na moyo wangu mimi? Vipi kuhusiana na maisha yangu mimi? Sawa, itakuwa mbaya sana kama mimi ndaitoa hii miguu yangu na kwenda katika ufalme nikaeleza yote machafu ambayo tulikuwa nafanya mimi na wewe. Mimi nipo tayari hata kufa kwa ajili yako. Sasa sijui wewe kama utakubali kufa na kufedheheshwa katika kijiji hiki kwa ajili yangu mimi.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.